Jeshi la polisi kwa utamaduni tulionao ni kutoa taarifa au mrejesho kwa wananchi kwa kazi ambazo tunazifanya ili wapate kujua trendi ya uhalifu na matukio mengine. Lakini kama kawaida niwapongeze wanahabari na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao mnatupa kwenye upatikanaji wa taarifa mbalimbali za kiuhalifu. Leo tunazo taarifa mbalimbali za kiuhalifu, lakini moja ya matukio ambayo yamejitokeza ni tukio moja ambalo ni la kulawiti, ambalo taarifa tuliipata kutoka kwa mtendaji wa mtaa wa Kihesa Kilolo B, anaitwa Elizabeth Lugenge, miaka 44, Mkristo, kabila ni Muhehe na mkazi wa Kihesa Kilolo B. Huyu alitoa taarifa ya awali kwamba kuna watoto watatu ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Igeleke kwamba wamelawitiwa. Lakini hiyo taarifa pia alitoa taarifa ya mtu aliyelawitiwa watoto wenzie ambaye anajulikana kwa jina la miaka 14, kabila Mpemba na mkazi wa Kihesa. Lakini baada ya kupata watoto watatu waliosemekana wamelawitiwa pamoja na huyo mtuhumiwa, tulizalisha taarifa ambayo ilibaini kwamba jumla ya watoto ambao walikuwa wamelawitiwa na huyu mtuhumiwa ni 19, ukiacha wale watatu wa awali. Lakini baada ya kumhoji mtuhumiwa alieleza kwamba ameanza kufanya matukio ya kulawiti wenzake tangu mwaka 2019, na alielezea eneo la tukio alikuwa anatumia kulawitia wenzake ni eneo la Pagala ambalo liko jirani na nyumbani kwao. Lakini hao watoto wenzie walikuwa wanakwenda pale kuangalia TV nyumbani pale, lakini pia yeye alikuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka kwa bibi yake anaitwa Sauda Mohamed, miaka 57, Muhehe, anaishi naye eneo la huko Kihesa Kilolo B. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupata fedha, anawapa wenzie kwa kununua, ananunua pipi, ananunua biskuti, ananunua juisi, kwa anaanzia hapo kwa lubuni, na baada ya hapo anapeleka kwenye eneo la tukio la Pagala lile na kuwalawiti. Lakini pia tulifanya uchunguzi kupitia kwa madaktari na kubaini kweli kwamba wale watoto wote walikuwa wameingiliwa, kwa maana kulawitiwa. Kwa hiyo zilifunguliwa kesi kwa idadi hiyo 19, lakini 8 zimekamilika kwa maana hatua ya kwenda mahakamani.